Naweza kuaddress Bwana Sifuna, wewe kama Secretary General. Mimi najua saa zingine tumbo huwa inatukosea. Sijui umeshaenda kwa Gachagua akakuona kakitu ama ni nini unafanya chama yetu inayumba yumba. Sisi wana ODM tuko imara na tutalinda ground. Chenye tunataka kuambia Bwana Sifuna, hebu enda kwa Senate, tetea pesa irudi mashinani. Mambo yako ya kuja kuleta siasa ya udaku hii hatutaki Bwana Sifuna. Fanya kazi, 2027 itakuja, tutakutana kwa siasa. Bwana James Orengo, nafikiria wewe kuna wakati hata ulikuja ukakosea Raila, wakati ulikuja ukasema unaweza simama urais. Ukakuja Raila akakushika mkono ukakuwa gavana wa Siaya. Chenye tunataka kuambia wewe ndio gavana mwenye utaenda one term kwa gavana wenye tumaiona kwa wote. Hakuna Raila wa kukushika mkono, watu wamefunguka macho. Sisi watu wa Western tumekaa sana, watu ya Western na Nyanza tumekaa sana nje ya serikali, lakini baba aliamua sasa ni wakati wa kukaa ndani ya serikali. Mambo ya kusema tutatoa ndani ya broad based government na kupinga serikali ya broad based government, Bwana Orengo, wewe chuma chako chi motoni. Wewe ni mtu wa one term na tunakushauri fanyia watu wa Siaya kazi, wachana na siasa. Wacha Busia unakuja kutengeneza nini surely? Eh? Ama Busia unakuja kutuambia nini? Wewe kaa Siaya, hudumia watu wa Siaya, kwa sababu watu wa Siaya ndio watu wako na shida hata kushinda watu ya Busia. Hatujapata ujumbe rasmi kutoka kwa party leader ambaye ni Oburu Odinga mwenye walituachia wenyewe walikaa wakatuambia huyo ndio party leader. Na huyo ndio akisema tuende Jumapili tutaenda, na kama hatasema hatutaenda. Ama vipi vijana?
Na kabisa.
Sisi mtu ambaye tunatambua ambaye ni party leader wetu ni Mr. Oburu. Dr. Oburu ndio sisi tunatambua. Na Dr. Oburu alikuwa hapa na delegate wote tulikutana, tulikuwa Malaba. 7 sub counties na tukaongea mambo yetu ya ODM na tukamaliza. Na kama kuna chochote ingekuwa inaendelea ama kuna mkutano tungekuwa tushaambiwa, kwa sababu tuko na chairman wetu wa ODM ambaye ni governor wetu Paul Otuoma Nyongesa, na tuko na deputy secretary general ambaye ni Mama Catherine Omanyo. Hawa ndio wanafaa kutuambia kuna mkutano itaendelea siku ya Jumapili. Hatuna habari. Hiyo meeting yenye inatendeka ni yao wenyewe. Sisi hatutahudhuria na hatujui na ituhusu. Party leader ni Oburu peke yake. Hao wengine sisi mambo yao hapana.
Mimi ni ODM damu, nimekaa na Raila kuanzia vile Raila alianza kukampeni mpaka ndio yeye amekufa, akatuacha kwa chama yenye ametuunganisha. Sisi tunajua Oburu kama ndio mkubwa yetu. Na nimesikia Busia hapa kuna Jumapili ati watu wa ODM wengine wanakuja na hatujajua kama ni waferi ama wanachama. Nyinyi mnaona ni waferi ama ni watu gani? Sababu hatuna habari. Sisi ni ODM damu yenye hata ukikata damu yetu ni ODM. Sisi tunajua tu Bwana Oburu akisema sauti tutatii, na tuko na gavana yetu anaitwa Dr. Otuoma, na Dr. Otuoma hajatoka nje akatuambia wakina Sifuna wanakuja hapa, na sisi kama Gen Z, na sisi ni wamama, tutasimama nyuma ya wa Gen Z tukiongea, tukisema sisi kama ODM damu tunataka ukweli patikane na party kuwe kitu kimoja, na tunajua Oburu ndiye atakuwa mbele.
Sisi ni ODM damu, watu ukikata damu yetu ni ODM. Na tumesimama imara. Na baba alituacha katikati serikali mzuri kabisa, shika mkono kama wana ODM wa Busia hapa, na tuko tayari na kuenda kiongozi wetu Mr. Oburu Odinga. Ni ataongoza Busia hapa mkutano, hakuna mkutano mwingine itaongezeka kama si kama Oburu mwenyewe ajetuweka mkono Busia hapa kaunti. Tumeamua ni chama ni moja tu. Ni chungwa na kiongozi wetu ni Oburu Odinga. Ule mtu anapinga Oburu Odinga, hiyo si ODM.
ODM Linda Ground. ODM tuko tayari. Mwana ODM kutoka hapa Busia County, siku ya leo tumekusanyika hapa kupinga huo mkutano ambao utakuwa Jumapili. Baba alipoaga dunia, before aage alikuwa ametuacha kwa broad based.
Na hapo ndio tuko hadi 2027. Kama chairman wetu wa ODM hapa Busia County, Dr. Paul Nyongesa Otuoma hajatuarifu chochote kuhusu mkutano ambao utakuwa Jumapili, na tunapinga hiyo mkutano tukisema sisi hatutambui. Tunatambua party leader wetu ni Daktari Oburu Oginga, na huyo ndiye atatupatia mwelekeo kuanzia sasa. Na ninaomba wana ODM tusifanye magawanyiko kwa party yetu. Hiyo party baba alituacha tukiwa na amani. Tunaomba Edwin Sifuna pia ukae na Daktari Oburu kwa sababu ni mzee na hawezi kutuelekeza pabaya. Tuko tayari kulinda ground kama wana ODM.
Tunashangaa sana iko ODM ngapi? Sababu party leader ambaye ni Oburu Odinga alikuja juzi Busia. Tena juzi kesho Jumapili tunaambiwa kuwa kuna ODM ingine inakuja Busia. Na juzi Senator Sifuna mwenyewe amekuwa Citizen. Akasema agreement yenye William Ruto na marehemu Raila Odinga walisign. Wakasema agreement yao inaenda paka 2027. Sasa nashangaa 2027 ijafika au wameanza kutembea na kugawanyika na kusema kuna ODM original na ODM fake. Na saizi kipenga kijapigwa ya siasa. Watu kama ulichaguliwa huko kwa ofisi inafaa ufanyie wananchi kazi. Nikirudi kwa Mheshimiwa Orengo, unajua siasa hii sasa imekuwa ngumu sana. Sababu marehemu Raila yeye alikuwa amezoea kudanganya watu na kuambia mimi naenda kusaidia baba huko juu. Na mara hii hakuna. Sasa ndiye amekuwa na shida sana, hata kufanyia watu wa Siaya kazi, kazi ni kutembea tembea tu. Wakae chini wafanyie watu kazi, wakati wa siasa ikifika wataomba kura. Na unajua wananchi ndio watasaisha mtihani. Na kama hukufanya kazi utaenda tu nyumbani. Mimi siwezi hudhuria sababu hiyo mkutano kulingana na sisi kama wanachama wa ODM si halali.
Na hatuitambui.
Si nyinyi mnajua broad base. Na hapo ndio baba alituacha. Na mpaka 2027. Si tuko hapo? Mpaka 2027. Ikifika 2027 imeisha, tutajipanga. Unasikia? Lakini saa hizi 2027 haijafika. Agreement yao inasema broad base iendelee mpaka 2027. Mimi naweza nikaambia wana ODM wenye hawako hapa kuwa wakae wapole, na hata siku ya kesho kama unajua haukubaliani na hao watu, chama ni moja na kiongozi ni mmoja. Hakuna kiongozi mwingine kama sio Oburu Odinga.